Himidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Tukiendelea na darsa yetu ya sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam, katika darsa iliyopita tulizungumzia hijra ya pili kwenda Habasha na tukaeleza mambo ambayo yalitokea katika safara hiyo, wakiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib ambaye ni ndugu yake Ali ibn Abi Talib, na tutamzungumzia katika darsa za mbele usoni, tutakuja tutazungumzia ni nani yeye kwa undani na vipi aliuawa na vipi Allah subhanahu wa ta'ala alimuingiza peponi, na yeye kuuawa alikatwa mikono miwili akaingizwa janna, na Allah subhanahu wa ta'ala akambadilishia akampatia mbawa kama malaika. Katika darsa zinazokuja katika Ghazwati Mu'ta tutakuja tutazungumzia Jaafar kuwa kiongozi, kuwa amir, ikasababisha yeye kuwa na masulia na majukumu ya kuwatetea Waislamu, because yeye ndo spokesperson, yeye ndo kiongozi. Sasa katika darsa iliyopita tuliangazia yale ambayo yalijiri na yakatokezea. Tulisema Quraish walituma watu wawili, miongoni mwao akiwa ni Amr ibn al-As na mwenzake, na wakaenda kumpatia zawadi An-Najashi pamoja na wale mawaziri, wakasema ya kwamba sisi tunataka warudishe hao Waislamu warudi Makka na sisi. Akakataa An-Najashi, akasema nataka kukutana na Jaafar, waniambie, I must listen to two sides of the story. Akaamua kusikiza upande zote mbili. Kisha An-Najashi akajua ya kwamba Waislamu wamedhulumiwa na wanaosema ni haki. Kuna nukta muhimu ilikuwa nitaje katika darsa iliyopita na nilijaribu kuangazia kwa khutba ya Ijumaa, lakini sikuweza kuangazia kila kitu kwa sababu ya wakati. Mwahisi ya kwamba au mnaona ya kwamba An-Najashi alipoletewa mashtaka hakuhukumu, akasema la, hii zawadi mmeniletea nakubali, lakini siwezi kuhukumu bila kusikiza upande mwingine. Na hii ni msingi iliyoko katika Qur'ani, na nilitaka kusoma aya hii lakini wakati haukuniruhusu. Na tunaposoma sira si kusoma kupitisha wakati, ni mafunzo na darsa tunayopata. An-Najashi kutaka kusikiza upande zote mbili ni manhaji ya Qur'an, kama ilivyokuja kisa katika suratu Sad, kisa iliyompata Nabillahi Daud alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab, na je imekuwasilia habari ya wagombanao walipopindukia ukutani kuingia chumbani. Walimwingilia Nabillahi Daud yuko katika ibada. Idh dakhalu ala Daud, hawa watu wawili waliokuwa wakigombana walimwingilia Nabillahi Daud mpaka ndani ya chumba. Idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum, Nabillahi Daud alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mfalme at the same time. Na walipoingia ndani, fafazi'a minhum, akashtuka, kwa sababu mfalme huwa kawaida nje kuna watu wanaomlinda, sio? Sasa ghafla yeye ni usiku yafanya ibada zake, na katika mitume ambaye alikuwa na ibada nyingi ni Nabillahi Daud alayhi salam. Nabillahi Daud usiku yafanya ibada, yaona watu wawili wameingia kwake.
Walipomwingilia Daudi na akawaogopa, fafazia minhum qalu la takhaf, wao wawili wakamwambia usiogope. Khasmani bagha ba'dhuna ala ba'd, asema wakasema usiogope, sisi ni wagombanao wawili, sisi watu wawili tumegombana, mmoja wetu amerukia mwenzake au mmoja wetu amemdhulumu mwenzake. Fahkum bainana bilhaq wala tushtit wahdina ila sawa'i sirat. Wakamwambia Nabillahi Daud, hukumu baina yetu bila kupendelea na utuongoze kwa hukumu yako kwa njia iliyo sawa, kila mmoja pawe haki yake. So Nabillahi Daud akaanza kuwasikiza. Mmoja wao akaanza kuzungumza akasema, inna hadha akhi, huyu ndugu yangu, lahu 99 na'ja, yeye yuko na kondoo 99 wa kike, walia na'jatun wahida, na mimi nina kondoo moja wa kike. Faqala akfilniha wa azzani fil khitab, asema lakini anasema nipe huyo ili watimie wawe ngapi? Wawe 100. Wa'azzani fil khitab, na ananishinda katika mazungumzo. Kwa sababu saa zingine kama hujui kuzungumza, hujui kujitetea, haki yako itakuponyoka, sio? Amenishinda nguvu, amenishinda mali, na pia katika kudebate pia amenishinda, amechukua kila kitu. Wa'azzani fil khitab. Nabillahi Daud kabla hajamsikia huyu aliyekuwa na kondoo 99, aliyekuwa akizungumza ni huyu ambaye ana kondoo moja, sio? Kabla hajamsikiza huyu mwingine, Nabillahi Daud akasema, qala laqad dhalamaka bisuali na'jatika ila ni'aji, akasema kweli anakudhulumu kwa kukuomba kondoo kwa kuongezea katika kondoo zake. Yeye ana 99, huyo mmoja lazima kwani ifike 100. Kwani hakuhurumii wewe uliokuwa na moja? Ilikuwa yeye akusaidie, si yeye wewe umpatie. Kisha Nabillahi Daud akasema, wa inna kathiran min alkhulata'i la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin illa alladhina amanu wa 'amilu ssalihati wa qalilun ma hum. Nabillahi Daud pia akasema, na bila shaka washirika wengi wanaoshirikiana katika mali hurukiana wao kwa wao na wakakulana wao kwa wao, isipokuwa wale walioamini na kutenda mema, na hao ni wachache. Wa qalilum mahum. A lot of partnership, asema Nabillahi Daud, watu wanakulana wenyewe kwa wenyewe, isipokuwa wale ambao wanaomwamini Allah na kufanya amali mema, na hao ni wachache ambao wanaoshirikiana kwa mali bila kudhulumiana. Kisha wale watu wawili wakapotea mbele yake, wale watu wawili wakapotea. Nabillahi Daud akajua hawa si watu, ni malaika wamemtuma kumtest, kumpa mtihani. Walipopotea, wadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Hapo Nabillahi Daud akajua kwamba alikuwa anapewa mtihani, alikuwa yuangaliwa, na akajua kwamba katika mtihani huu mambo hayakuwa vile ilivyotakikana. Hapo hapo fastaghfara rabbah, akamwomba Allah msamaha, wa kharra raki'an wa anab, asema akaanguka kunyenyekea na akaelekea, akaanguka chini akamsujudia Allah, asema ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe. Mwenyezi Mungu akasema faghafarna lahu dhalik, Allah sema na tukamsamehe. Wa inna lahu indana lazulfa wa husna maab, kwa hakika alikuwa mbele yetu mwenye cheo na kukaribiana na mahali pazuri. Nabillahi Daud haikuwa kawaida yake kufanya hukumu kwa haraka, lakini Mwenyezi Mungu asema yeye hakuwa mtu mbaya, kwa hivyo tulimsamehe. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Daud, Ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, kwa hakika tumekujalia kuwa khalifa ardhini. Fahkum baina nnasi bilhaq, basi uwahukumu watu kwa haki wala usifuate matamanio. Fahkum baina nnasi bilhaqi wala tattabi'i lhawa fayudillaka an sabilillah. Asema mufassir aliyefanya tarjama Sheikh Abdullah Saleh Farsi Allah yarhamu, asema maana hiyo aya kwa lugha ya Kiswahili, basi uwahukumu watu kwa haki wala usifuate matamanio ya kukupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, hii ndo mtihani ilimpata Nabillahi Daud. Na huyu An-Najashi alikuwa na tabia, hasikizi upande mmoja, anasikiza pande zote mbili. Kwa hivyo darsa kubwa tunayopata katika hii mahojiano baina An-Najashi na Amr ibn al-As na Jaafar ibn Abi Talib ni kwamba mimi na wewe itakapotujia mashtaka baina ya watu wawili, usiwahi kusikiza upande mmoja. Mmoja katika makadhi katika wema waliotangulia alijiwa kotini na mtu yualia na jicho lake limetoka, yuashikilia jicho lake hivi, akaingia yualia. Sasa wale ambao walikuwa kotini katika kadhi wakaanza kushtuka, mbona amemfanya hivi na nini? Lakini kadhi ametulia kabisa, hata hakusita. Sasa mpaka wakamwangalia yule kadhi, anambia wewe, kwani wewe huna huruma na huyu? Asema nitajuaje, labda yeye amemtoa zote mbili, labda yeye amemtoa zote mbili. Kwa hivyo hii darsa ya kusikiza upande mbili tusiwe ni wenye kusahau. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kufanya uadilifu katika kila jambo. Tayib, katika hali kama hiyo, leo nataka tuzungumzie mambo matatu. Jambo la kwanza, history ya An-Najashi ni nini? Jambo la pili, Waislamu walipatikana na mtihani gani walipokuwa Habasha, waliishi namna gani? Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Ummu Habiba, mmoja katika wake zake, akiwa Habasha. Leo tutazungumzia juu ya Habasha ili tufunge hii story ya Habasha. Alimuoa namna gani? Asema baada ya watu kushindana, Abdullah ibn Amr ibn As akaona ameshindwa, akarudi akasema the next day nitamwambia kwamba hawa hawamwabudu Nabillahi Isa. Akaja na Jaafar pia akaitwa. Jaafar akasema mimi nitasema ukweli, sifichi. Mwakumbuka katika darsa iliyopita, sio? Ukweli unakuokoa daiman, hata kama it's against you. Mwenyezi Mungu akaleta nusra na Jaafar akapata kuokolewa na Waislamu wakaokolewa siku hiyo. Sasa hapa ndo napotaka maneno haya. Ulama wa tarikh wasema fatanakharat batariqata, wakawa wale viongozi walikuwa karibu naye, they were disappointed. Tanakhur ni mtu kuonesha atadajjur, ni mtu kuonesha kwamba ameudhika, he's disappointed, na yuatoa sauti kwa pua, mtu amekasirika. Sikiza maneno ya An-Najashi. Faqala wa in nakhartum, akaambia wale viongozi wake na mawaziri waliomzunguka, hata kama mutakasirika na munung'une na mutoe sauti, wallahi sitawatoa hawa Waislamu. Kisha akawaambia wale Waislamu pamoja na Jaafar na wengine, idhhabu fa antum suyumun bi ardhi ay al-aminun, nyinyi mko katika amani katika nchi yangu. Man sabbakum gharim, na yule atakayewatukana mimi na yeye. Wacha kuwapiga, Maka walikuwa wakipigwa, si ndio? Atakayewatukana mimi na yeye.
Kisha akasema, ma uhibbu anna li dubura dhahaban wa anni adhaitu rajulan minkum, sitamani nipewe jabali ya dhahabu ili mmoja wenu apate kuudhiwa. I will never accept. Kisha akamwambia ruddu alaihima hadayahuma, hawa wamekuja na zawadi zao, huyu Amr ibn al-As na mwenzake Ibn Rabi'a, warudishie zawadi zao. Sasa hapa ndo tunapotaka. Kwa nini aliwarudishia zawadi zao na rishwa? Kwa sababu ilikuwa ni hongo, sio? Ni rishwa. Akasema maneno haya, fa wallahi ma akhadha Allahu minni rishwa hina radda alayya mulki. Asema wallahi, Mwenyezi Mungu aliponirudishia mimi ufalme wangu, alikuwa katika ufalme akapokonywa, kisha ikatokezea mambo akarudishiwa. Sasa asema mimi niliporudishiwa ufalme wangu, Mwenyezi Mungu aliponirudishia hakuchukua rishwa kutoka kwangu. Kisha akasema wama ataa an-nasu fihi fauti'ahum fihi, na watu hawa wanajaribu kumtii Allah, wanaunga kizazi, wanaepukana na maovu. Hawa watu wa Mwenyezi Mungu vipi nitawaudhi? Mimi nilipokuwa na shida nikapokonywa ufalme, Mwenyezi Mungu alinirudishia ufalme wangu bila kunichukulia rishwa. Vipi mimi nitachukua rishwa kutoka watu ambao wanaotaka kuudhi watu wema? Sasa hapa ndo kisa yetu ya leo siku inaanza. Vipi alichukuliwa rishwa? Vipi alipokonywa ufalme? Mwenye kutuhadithia ni Ummi Salama, kadhalika Aisha radhiallahu anha alipohadithiwa akawa ni mwenye kueleza Urwa ibn Zubair. Asema Aisha, inna abahu kana maliku qaumin, huyu An-Najashi babake alikuwa ndo mfalme wa Habasha. Walam yakun lahu waladun illa An-Najashi, na huyu mfalme alikuwa na mtoto mmoja wa kiume ambaye ndo huyu An-Najashi aliyekubali Uislamu peke yake, kulikuwa hakuna mwingine. Sasa yeye kuwa mtoto peke yake, asema wakana linnajashi am, huyu An-Najashi alikuwa na ammi yake, ankole yake. Lahu min salbihi 12 rajulan, na huyu ndugu yake ammi yake alikuwa na watoto vijana 12. Sasa hao ni cousin zake. Sasa wale ambao walikuwa Habasha wakasema huyu mfalme wetu ana mtoto mmoja wa kiume, huyu mtoto akifa ufalme wetu unaisha. Kwa nini tusimpatie ufalme ndugu yake ama ammi yake huyu An-Najashi wa sasa? Na huyu An-Najashi aliyesilimu alikuwa akijulikana kama Asma'a, na An-Najashi ni title kama vile Firaun Pharaoh, kama vile Kisra Kaisar ni title. Sasa title wa kiongozi aliyekuwa Habasha alikuwa akijulikana kama An-Najashi, lakini jina lake huyu ilikuwa ni Asma'a. Sasa huwa An-Najashi ambaye jina lake ni Asma'a, yeye ni mtoto wa babake peke yake wa kiume, lakini ammi yake ambaye ni ndugu yake babake ana watoto wa kiume 12. Sasa wale waliokuwa wakiwa Habasha viongozi wakasema huyu mfalme akifa atarithiwa na huyu mtoto mmoja, na huyu mtoto ni mmoja peke yake, na yeye akifa hana mandugu. Kwa hivyo tumtoe huyu An-Najashi babake Asma'a na tumfanye ammi yake kuwa ni mfalme. Wakaweka mipango hayo, wakamua babake Asma'a, wakamfanya ammi yake Asma'a kuwa ndo An-Najashi wa zama hizo. Sasa wale waliozunguka wakamuua babake, wakaelewana na ammi yake, akamwambia we ingia kuwa mfalme, wewe ndo una watoto 12, tunataka kuangalia interest ya nchi yetu. Hali kama hiyo, na Mwenyezi Mungu ana mipango yake, kwa sababu lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndo mfalme anayemiliki mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu humpatie Kiuongozi na ufalme anayetaka. Sasa hali kama hiyo, Mwenyezi Mungu naye alikuwa na mipango yake. Katika wale watoto 12 katika vijana, hakuna ambaye alikuwa na skills za uongozi. Wote walikuwa ni ovyo, wote walikuwa ni ovyo, hawana mbele wala nyuma. Na huyu ambaye An-Najashi, huyu Asmaa, ambaye yuko katika nyumba ya ammi yake na ilikuwa ni nyumba ya babake, yaona ya kwamba ammi yake amekuwa mfalme na Mwenyezi Mungu akamjalia kuwa na akili na fikra na pia akawa na uongozi, sifa za kiongozi. Na sifa ya kiongozi inajulikana, ni mtu mwadilifu, ni mtu ambaye yu sacrifice, ni mtu aliyekuwa na ushujaa, haogopi. Hizi ndo sifa za uongozi miongoni mwao. Sasa huyu alikuwa very sharp. Sasa hao ambao walimuua babake wakaogopa, wakamwona huyu anza kuwa na akili namna hii, tufanyeje? Asema huyu tumue. Wakamwendea ammi yake ambaye ndo mfalme, wakamwambia huyu atatuletea shida baadaye, tumue. Lakini ammi yake akakataa, asema nimemuua ndugu yangu, sasa pia nimuue mtoto wake, haiwezekani. Wakamfunga funga, wakampeleka sokoni, wakamuuza. Akawa huyu mtoto wa mfalme huyu An-Najashi wetu huyu Asmaa akawa ni slave. Sasa ikatokezea siku moja watu wa Habasha wanataka mvua, wanataka mvua. Huyu ammi yake ambaye ndo alikuwa ndo kiongozi na mfalme wa Najashi wakati huo, akaenda kuomba mvua alipoona mawingu yanakuja. Aisha radhiallahu anha asema ikaja lightning, ikaja radi. Alipoona mawingu akatamani mvua yule mfalme, ikaja radi, lightning, and it struck him, ikampiga huyo mfalme akafa. Sasa wale viongozi wakasema yuko na watoto wawili, tumchague nani? Wakiangalia vijana 12 wote ni ovyo, hawana mbele wala nyuma. Asema hatuwezi kumwachia huyu hawa vijana kuwa ndo viongozi wetu, tukiwafanya kuwa viongozi nchi yetu itaisha. Wakaamua kumrudisha Asmaa an-Najashi. Wakaenda wakamtafuta yule ambao walimuuzia, wakamchukulia, wakampokonya, wakaja wakamwambia, wewe ndo mtoto wa mfalme, tumekukosea hivi na hivi, kuwa mfalme. Akawa mfalme. Sasa yule ambaye aliyemnunua, baada ya muda yongoja pesa zake haletewi, akaja mpaka kwa An-Najashi akasema, mimi nina mashtaka juu ya watu wako. Akamwambia, hawa watu wako waliniletea mtoto nimnunue, na baada ya muda wakaja, mimi nikatoa pesa nikamchukua kama slave. Baada ya muda wakaja wakanipokonya na hawanipi pesa zangu. Hukumu yako ni nini kwa watu kama hawa? Na hajui kama yazungumziwa yeye. Akamwambia, khiari ni mbili, imma urudishiwe pesa zako ama huyo mtumwa arudi awe slave kwako. Wale wakaogopa, wakaamua kufanyaje? Kulipa, wakatoa hizo pesa. Hapo wakajua ya kwamba huyu An-Najashi Asmaa, walipoona hali yake, qala dhalika wa awwalu ma khabara min salabatihi fi dinihi wa adlihi fi hukmi. Hapo ndo habari ya kwanza watu wakajua kwamba huyu si wa kuchezewa, ni mtu mwadilifu na ni mtu mwenye kuhukumu kwa uadilifu na ni mtu ameshikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu.
Sasa wakajua hapo there is no joke. Ndipo aliporudisha ile mali ya rishwa, aliambiwa mimi sichukui rishwa. Mwenyezi Mungu aliponirudishia ufalme wangu hakuchukua rishwa kwangu. Vipi leo mimi nichukue rishwa ili niwadhulumu watu? Haiwezekani. Na hii ni sifa ya mu'min, hasahau neema ya Mwenyezi Mungu juu yake. Tumomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kumshukuru. Allahumma ja'alna minashakirin. Hii ni kisa ya history yake. Kisa ya pili ni kisa iliyofungamana na ufalme wake zama hizo. Waislamu wakaishi katika Habasha bila taabu. Asema Ummi Salama radhiyallahu anha, hakuna mtu mzuri au jirani mzuri tulimpata kama Habasha. Hatukupata tabu wala hatukupata mateso, na tuliishi na tukamwabudu Mwenyezi Mungu bila kusumbuliwa. Asema lakini siku moja ikatokezea mtihani. Mtihani gani? Asema idh nazala bihi, yani man yunazi'uhu fi mulkihi, akatokezea mtu anayepigana naye na anayeshindana naye katika ufalme, akisema wewe hufai kuwa mfalme, mimi ndo nitakuwa mfalme. Akaja na jeshi lake kumpiga huyu An-Najashi Asmaa. Asema fa wallahi, Ummu Salama asema na apa kwa Allah, ma alimna harban qat kana ashad min harbin harabnahu takhawufan an yadhhara dhalika ala an-Najashi fayati rajulun la ya'rifu min haqqina ma kana an-Najashi ya'rifu minhu, ma kana an-Najashi ya'rifu minhu. Asema tukaogopa asije akaja kiongozi mwingine ambaye hajui haki zetu kama majirani, kama vile An-Najashi alivyokuwa akituangalia. Akija mwingine, hii neema ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, hii neema ya kutoteswa, hii neema ya kuwa na freedom tutapoteza akija mtu mwingine. Asema tukawa na hofu ya ajabu. Asema wakaenda wakakutana, ikatokezea vita baina yao, wakakutana. Asema wasara an-Najashi wa bainahuma ardhan Nil, ikawa kuna hii River Nile, ardhan Nil, hii mto wa Nile ndio ilikuwa baina yao. Sasa wakataka kujua habari kunaendelea nini kule katika vita. Faqala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakaanza kuambiana, man ar-rajulu yakhruju hatta yahdhura waqa'ati alqaum, nani kati yenu atatoka hapa? Waislamu wanaambiana aende kule akahudhurie mapambano, vita baina yao, kisha tulete habari ni nani aliyeshinda, kwa sababu inawahusu wao. Akishinda Najashi mambo mazuri, akishinda mwingine, akiwa mwingine akipewa rishwa atarudisha, wataitabidi warudi Makka. So hii vita ilikuwa very important kwao, wataka kujua ni nani mshindi. Sasa faqala Zubair, ambaye Zubair ibn Awam alikuwa saa hiyo bado ni mdogo, faqala Zubair, ana mimi nitafanya. Wa kana min ahdathi alqaumi sinnan, na alikuwa yeye ndo mdogo katika watu wote walienda kufanya hijra Habasha. Qala fanafakhu lahu qurba, wakachukua kitu kama ngozi ndoo wakaipuliza, wakaifunga, wakajaza upepo. Kwa nini? Qala, sababu ni kwamba fajaalaha fi sadri, akaiweka katika kifua chake. Thumma sabaha alaiha, walipoichukua hiyo wakaiweka kwa kifua, ikawa ina upepo, wakaitumia kama flota. Unajua flota eh? Sisi watu wa Mombasa tunajua flota, hatuzami. Sisi tunajua kuogelea, nyinyi wa Nairobi mkija flota ndio tuwapatia. Almuhim, hiyo flota asema fawadaaha fi sadri, akaiweka katika kifua. Thumma sabaha, akaogelea akavuka River Nile mpaka akaenda upande ule mwingine. Thumma yatina bil khabar. Qala thumma sabaha alayha hatta kharaja ila makani almultaqa, Wakaenda, akavuka, akaogelea mpaka wakafika katika sehemu ya mapambano walipokuwa wakikutana. Wahadhara, akahudhuria pale. Lakini Ummu Habiba, afwan, Ummu Salama asema, lakini sisi hatukukaa. Qala fad'una Allah linnajashi, tukawa tunamuombea Annajashi Mwenyezi Mungu amnusuru. Qala fad'una Allah linnajashi bidhuhuri ala aduwihi watamkini lahu fi biladihi, asema tukawa tumuombea Allah, ya Rab mnusuru Annajashi, ya Rab mnusuru Annajashi. Qala, ilipofika muda wakapata habari kwamba Annajashi amepata nusra, ikawa ni faraja kwao. Waislamu hawakufanya nini? Hawakurudi Makka, walibakia pale kwa sababu Annajashi aliokolewa. Ahibati fillah, kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayozungumzia sababu ya watu kupata nusra, na hadithi hii iko katika Sahihi al-Bukhari. Hadithi hii ni wasia kutoka kwangu, tuitekeleze hii hadithi katika maisha yetu. Ukihisi umedhulumiwa na wataka haki yako na wahisi kama ambayo unashindwa, kuna shortcut Mtume ametupatia. Shortcut gani? Kuwatafuta watu madhaifu na kuwasaidia. Hadithi iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari, qala sallallahu alayhi wasallam, hal tunsarun wa turzaqun illa bidhuafaikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nyinyi mwafikiria mwapata nusra na mwapata riziki kwa njia nyingine ila isipokuwa njia ya madhaifu wenu, masakin na fuqara. Hao madhaifu mkiwasaidia, wamsaidia mtu wala hutaki akulipe wala hutaki shukrani, hata dua pia humwombi. Mwenyezi Mungu amewasifu waumini wanaoingia katika janna, wanawasaidia watu wakisema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Hawataki malipo wala shukrani pia, we don't even thank you. Wamsaidia mtu hata you don't wait akwambia asante, kwa sababu wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na unapofanya hivi inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukunusuru, inakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukufungulia riziki. Sasa hii watu wengi wanalalamika economy ni mbaya, uchumi ni mbaya. Wataka Mwenyezi Mungu akunusuru, wataka Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki, usiache kufanya khairi uliyokuwa ukifanya, hasatan ikiwa ni watu wa familia yako. Usiache just because situation imekuwa mbaya, jaribu ujikakamue, kwa sababu kupitia hiyo khairi ya kuwafanyia watu ndo utapata nusra, ndo utapata riziki. Inshallah tuko tayari inshallah. Sasa Mtume SAW sallam asema, hal tunsarun wa turzaqun illa bidhuafaikum, nyinyi mwafikiria kwamba mwapata riziki na mwapata nusra kwa njia nyingine tofauti na njia ya madhuafa, madhaifu wenu. Kwa hivyo nusra aliyopata Najashi ni kupitia dua ya madhaifu, kupitia dua ya madhaifu ambao aliwakaribisha kwake, kupitia dua zao Mwenyezi Mungu akamnusuru. Na sisi tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru katika mambo yetu yote, na tumwomba Allah atufungulie milango ya riziki. Nukta ya tatu muhimu katika kisa iliyotokezea Habasha ni kisa ya Ummi Habiba. Ummi Habiba binti Abi Sufyan, Ramla, jina lake ni Ramla. Huyu Ummu Habiba ni binti wa moja katika viongozi wa Makka, naye si mwingine Ni Abu Sufyan. Na Abu Sufyan alipokuwa Makka alikuwa akipinga Waislamu, lakini alibahatika na akasilimu mwisho wa umri wake pamoja na Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu Ummu Habiba Ramla alifanya hijra pamoja na mume wake Ubaidillah ibn Jahsh, kwa sababu tulisema walipofanya hijra mara ya pili walifanya wanawake na wanaume. Sasa mume na mke wanakimbia. Katika watu ambao walikimbia Makka wakaenda Habasha ni huyu Ummi Habiba ambaye baadaye atakuja kuolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye kuolewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lilitokezea katika nchi ya Habasha, na ni vizuri tuzungumzie hii kisa leo usiku. Ummu Habiba aliolewa na Ubaidillah ibn Jahsh, wakasilimu pamoja walipokuwa Makka, na mateso alipowafikia wakafunga virago wakaenda Habasha. Walipofika Habasha, Ubaidillah ibn Jahsh akaanza kujifundisha mambo ambayo hayakuwa sawa. Mambo kama gani? Alipoenda pale akaanza kujifundishwa kunywa pombe. Na pombe ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia juu ya pombe aliipatia sifa, akaiita jina Ummul Khabaith. Ummul Khabaith bimaana pombe ni mama ya kila uchafu, pombe ni msingi ya kila maovu. Kwa nini? Kwa sababu mtu akishalewa, bimaana akili yake imefinikwa, na mtu ikiwa akili yake imefinikwa haezi kufikiria kisawasawa, kila kitu inakuwa ni sawa. Kama ni kuiba ataiba, kama ni kuzini atazini, kama ni kuua ataua. Kwa nini? Kwa sababu akili yake imechanganyikiwa. Na mtu akifanya lolote kwa sababu ya ulevi, katika hukumu ya Kiislamu he is responsible of everything, hata kama tukisema amelewa, no, kwa sababu ulevi amejitakia yeye mwenyewe. Nafikiri tuelewana, sio? So kuna makosa mtu aweza kufanya akasamehewa, lakini makosa yoyote mtu anaofanya ili hali yeye ni mlevi, katika Uislamu he is still considered responsible. Hatutasema ilikuwa hafikiria ama akili yake haipo. Kwa nini? Kwa sababu Allah alimpatia akili yake, yeye mwenyewe akaamua kuichafua akili yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisifu hii pombe kama ummul khabaith, mama ya machafu au msingi ya maovu na machafu. Ubaidillah ibn Jahsh katika kuanza kunywa pombe na mke wake ni Ummi Habiba, na pombe hii ikampelekea yeye kuendelea kufanya maovu mpaka ikafika ikampelekea Ubaidillah ibn Jahsh kuacha Uislamu akaingia katika Ukristo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikampelekea mpaka kwa hivyo kidogo kidogo kidogo, mpaka akaja akamwambia siku moja Ummu Habiba, mimi hii Uislamu niliacha ushirikina, nimeingia katika Uislamu, lakini sasa nimeona nuru gizani, mimi nimeamua kuwa Mkristo. Hii ikaleta taabu. Na mwanamme anapoacha dini, mke wake anakuwa si mke wake tena, automatically anaanza idda yake kama vile mume wake amekufa. Ummu Habiba na huzuni, yuko nchi, wako wachache, hana mama, hana baba, hana ndugu, mume wake amekuwa Mkristo, yuko peke yake. Akaingia idda. Alipomaliza idda yake baada ya miezi 3 ikawa amepata hodi katika nyumba yake, amebishiwa. Nani aliyebisha? Ni askari wa Annajashi ambaye ndo Asmaa. Akashangaa, Annajashi ametuma, amekuja kufanya nini? Asema nimetumwa na Annajashi kuja kwako na ujumbe, message. Message gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari, wahi ya kwamba Ummu Habiba yuko peke yake na mume wake ameacha Uislamu na ashamaliza idda yake. Ummu Habiba akaletewa posa kutoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaandika barua kwa Annajashi, akasema maadamu huyu babake hayuko, ndugu yake, wewe ndo kiongozi wa Waislamu, nataka uniozeshe, unipe ruhusa nimuoe. So akaenda paka kwa Ummu Habiba akamwambia Rasulullah amekuja kukuposa sallallahu alaihi wasallam, utakubali? Asema naam, sallallahu alaihi wasallam. Annajashi akamwozesha. Kisha asema inda nisai almalik, asema thumma jaatni min indi nisai almalik biudin wa ambarin wa zubadin kathir. Asema baada ya muda nikaletewa zawadi kutoka wanawake wa mfalme Annajashi, nikaletewa ud. Ud ni manukato na ambar ni aina ya marashi na pia mafuta. Asema nikaletewa na vitu vingi na nikaletewa pesa, mahari yako ndo hii. Baada ya muda Ummu Habiba akafanya hijra mara ya tatu, mara ya pili kutoka Habasha akaelekea wapi? Almadina. Na hii ilikuwa mwaka wa 6 wa hijra. Baada mtume kukaa Madina 6 years, yeye bado yuko Habasha. Sasa mtihani huu ulimpata na Mwenyezi Mungu akamfariji. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mwanamke aliyekuwa na mitihani katika ndoa yake Allah mlete khair, na huyo mume ambaye aliyekuwa naye Mwenyezi Mungu amuongozee, na ikiwa hana khairi naye Mwenyezi Mungu abadilishie mume bora zaidi inshallah. Ahibati fillah, alisilimu na akaficha Uislamu wake. Annajashi alificha Uislamu wake. Na hapa nataka kumalizia kwa nukta moja muhimu, masala ya mtu kuficha Uislamu wake. Abi Dharr radhiyallahu anhu aliposilimu alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, akakubali Uislamu. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, sinitangaze Uislamu? Akamwambia, la, ukienda kwa watu wako ficha Uislamu wako. Why? Kwa sababu environment ilikuwa hairuhusu. Akaficha Uislamu wake, akafata maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni mfano ulama wanataja katika hali ya mtu ambaye yuko katika nchi ambaye hawezi kudhihirisha Uislamu wake. Or sometimes tuna kesi mwanafunzi primary school anakuwa Mwislamu na wazazi si Waislamu. Umwambie ficha Uislamu wako, usikata, usimwambie wewe bado mdogo, mwambie ficha Uislamu wako. Akiswali ajifiche. Haya ni katika mambo muhimu lazima tuzingatie, kwa sababu nchi hii yetu ya Kenya, mtoto ikiwa yuko 18, under 18 he's considered as a minor, anaonekana mdogo. Ukija ukitoa shahada kwamba amesilimu na wazazi hawajakubali, italeta shida. So tutamwambia asikuwe Mwislamu kwa sababu tuogopa serikali? La, kwa sababu mtu ana haki kufuata dini anayotaka, lakini at the same time, ili tusilete shida, suluhisho ni kwamba afiche Uislamu wake. Nafikiri tuelewana, sio? Inakuwa ni maslaha, wala si aibu, inakuwa ni maslaha, anaficha Uislamu wake.
Kuswali kwake, kufunga kwake anaficha. Na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaletee nusra kila ambaye aliyedhulumiwa na kila ambaye anayeficha Uislamu wake. Mwenyezi Mungu ajalie apate izza na apate huria ya kutangaza Uislamu wake. Na insha Allah hapo tutakuwa tumekomea katika maisha yaliyokuwa Habasha na An-Najashi. Insha Allah tutakapoingia katika maisha ya Makka, Quraish watakuwa sasa wamekuja na mbinu mpya. Mbinu gani? Watafanya embargo, kitu inajulikana kama embargo. Embargo, watawakata Waislamu na Banu Hashim wote. Si mtume ni hatuwezi kumpiga. Kwa nini? Kwa sababu ya kabila yake. So anyone who's Banu Hashim hatufanyi biashara nao, wala hatuoani, wala hatusaidiani na kila Mwislamu, tuwakate. So Waislamu wakasukumwa sehemu fulani, wakakaa hiyo sehemu kwa muda mrefu, mpaka Waislamu wakawa hawana chakula, hakuna mtu yuweza kuuzia chakula. Waislamu wanakula majani. La haula wala quwwata illa billah. Inshallah tutazungumzia kwa undani katika darasa inayokuja, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.